Tunayo. Tunayo, hatuna. Tunayo.
Namleta shemeji yenu muone. Mwamba huyu hapa. Mwamba huyu hapa. Mwamba huyu hapa. Mwamba huyu hapa.
Kama mnakosa kufanya sheria kwa hii nyumba, mnadhani naye mta expect nini?
Hata kama bana, yani hata wewe kwani ulikuwa first ndio tudhulumu tu hivi bana. Ah, mimi sijapenda bana.
Sasa sikiza, sikiza hii maneno hii. Sijui ni hujapenda kitu gani?
Bro, mimi sijapenda bana. Hii ni gani bana?
Sasa mimi nimewakataza maisha.
Lakini babe, uliniambia hakutakuwa na shida huku. Mambo ya familia, mambo ya familia vitu gani?
But babe, tulia tu. Babe ni huyu tu, unajua huwaga
Hii lazima hii. Sasa sikiza.
Yaani wewe ni nani?
anatubeba tu ufala.
Wewe unaingia hapo bila ruhusa kisha unaongea ongea ongea kama
Unakuja kutupinganisha ama
Wewe ni nani?
mtu mgani?
Ndio
Sikiza.
wewe bana.
Harakisheni bana, harakisheni.
Hey, but bro bana, hizi ni gani tena bana?
Harakisheni. Sasa kama mmeshindwa kufuata sheria ya familia.
Bro bana, lakini bana kuwaga hata na utu bro.
Ngoja sikia. Sikiza, tebu watupe ndani, watupe ndani hapo haraka. Watupe. Sasa sikizeni. Mtakaa hapo kukula punishment. Kukunywa maji hakuna. Mnasikia?
Ndio.
Mtu asimpelekee maji.
Yes.
Mkae. Wewe nenda ukae kwa ile kona. Wewe kwa kona. Wewe hapa hivi. Wewe kaa nao uchunge wasiponyoke. Unasikia? Haya, wewe kaa kwa hii mlango. Utii. Sasa masharti ifuatwe. Umenielewa? Hakuna kukunywa maji na wakisinzia piga kitu. Umesikia? Changamkeni.
But bro bana, unajua hii ni life yetu tunapigania.
Hivyo lakini sasa unajua tumekaliwa na yeye pia, lakini usife moyo.
Huyu brother bana, wewe unajua huko ndo wewe ndo
Yaani mko wawili lakini hadi mtu mmoja anawashinda.
Unajua sasa hizi ni mila na desturi za familia, lazima tuzifuate.
unajua.
Aish. Huyu mtu mnamezeeka hadi ni mtu mnampiga huko.
Inabidi tu.
But bro bana, yaani tutateseka hivi hadi lini bana? Ah.
Lakini mimi pia nimeonelea, nimeona ni kuwa inabidi tupange njia ya yule ndugu yetu tumtafutie mke.
Wewe bana, wewe muongeleshe bana.
Sasa akishaoa,
Wewe unajua ndio unakuwaga na chemistry mzuri na huyu jamaa bana.
sasa inabidi niende niongee naye alafu nijue cha kufanya ni nini.
Muongeleshe bana. Utuokoe bana, yaani tutakaliwa hivi hadi lini bana? Ah, mimi nimechoka bana.
Sawa, haina shida hiyo. Hiyo msikuwe na wasiwasi na nimeshaona kienda kufanyia.
So tumeweka deal bana. Sawa.
Sawa.
Unajua nakutegemea bana. Wewe tu saizi ndio unaweza niokolea bana.
Sawa, siwezi nikawaangusha.
Sawa man.
Oye, babe nasikia kulala.
Tulia tu babe, kila kitu itakuwa sawa. Soon tu kila kitu itakuwa sawa. Sawa.
Hadi nimechoka.
Tulia tu babe. Si unajua tu lazima tu kuna venye nakupigania, si unaelewa?
Unanipigania na tuko hapa wote.
I will fight for you. I will do anything just for you.
How? Aje na uko hapa? Umefungwa na nini?
Wewe tulia tu. Si unaona najaribu kuongelesha huyu brother.
Hapo msikuwe na shaka yoyote.
Kila kitu itakuwa tu poa
Mimi ndio niwatetee, kuna venye ndio niongee na bro alafu tutajua cha kufanya.
Okay bro bana, unajua wewe tu ndio tegemeo tumebaki nayo sasa hivi bana.
Ni hivyo.
Wewe ndio last hope tuko nayo bana.
Hakuna shida hapo hivyo. Hiyo tutarekebisha.
Tunakutegemea sana bana.
Sawa.
Imagine hadi niko ubao bana. Njaa.
Sasa unajua ametuweka hapa tuwachunge na tuwezi tukatoka hapa hivi. Sasa tumefuata sheria zake. Lakini msikuwe na shaka, acha nipange ama jamaa wangu hapa hivi.
Aki please bro bana.
Tuone kama tunaweza support hiyo maneno.
Please yani nimekutegemea sana.
Wewe bro, si kama hivi basi tupange hivi kidogo. Msikilizeni, unajua ni aje. Hii familia ni yetu. Na sijapenda design wana blame. So ningependa tushirikiane na nyinyi hivi. Nijue ni nini cha kufanyia ule ndugu yetu mkubwa juu kuna venye ana blame hawa jamaa na sidhani kama ni vizuri. Sasa nataka niwaache hapa hivi niende niongee na yeye tuone venye tutabalance. Sasa nyinyi kenye mtafanya ni kubaki hapa, baki na hapa hivi. Kama ni kuzungumza moja mbili tatu mtazungumza na hao, alafu nyinyi mpange. Sasa nyinyi mko tu hapa kazi. Kenye mnataka ni mshahara. Kama ni mshahara mimi nitawaongezea hata ikuwe double. Mtafanya vile mnataka, bora tu tumemeka deal sisi wote hivi. Sawa, acha mimi niondoke hivi. Sawa.
Sio kiasi.
Oh. Sasa kama umekuja hapo umeachaje hao wengine huko?
Wale wengine nimeshawapanga, kuna venye nimeshawapanga kule. So usikuwe na wasiwasi ndio hawezi toroka, kuna mabodyguards wale wa bodyguard wengine wako huko.
Okay. Wako sawa kabisa. Hawezi toroka. Okay, that's good. Na nini kimekuleta hapa? Kwa sababu mimi niko na shughuli hapa.
Mimi nimekuja kukuona kuzungumza moja mbili tatu kuhusu hii familia yetu jinsi inavyotupeleka.
Ya, kivipi?
Tulikuwa tumeonelea ya kuwa si vyema, tumechoka hata pia sisi kuhangaika hivi, tunastahili kuoa.
Kwa sasa si unaelewa kawaida ya familia. Lazima nioe ndio nyinyi muoe au vipi?
Hivyo.
Yeah.
Lakini tumepata, nilikuwa nimeona kuna mke mzuri sana anakufaa tu vyema.
Mzuri. Ina maana unataka kuniletea mke?
Si ndio?
Nimekutuma uniletee mke.
Mke si hata kunituma. Ule mke ni ule anashinda kila saa akikuulizia, oh.
Ako aje kitabia hivi?
Tabia ni si mbaya, ni kuna venye nimemuona yani si mbaya.
Oh, kwa hivyo anaweza kuwa mama ya boma eh?
Anaweza kuwa mama ya boma.
Ama mnaweza mchezea. Sababu nyinyi mko na vichwa ngumu sana kwa hii boma.
Si hivyo. Tunakupenda sana ndio maana tumeamua tukutafutie.
Okay. Sasa unajua mimi nataka ule mwenye tabia nzuri ndio tufanye ndoa kiharaka. Tutajuania mbele au?
Hivyo. Unajua tangu ile siku ile ulianza kunini kutafuta mke, ni muda mrefu hujapata, but mimi nami nilikuwa nakutafutia.
Ni muda bana. Ah, nashukuru bro bana. Nimeona umeleta jambo mzuri sana.
Vyema.
Mungekuwa hivyo mungekuwa sasa kitambo mmeoa. Sasa angalia sasa. Ah, karibu sana. Hiyo kazi ni mzuri sana.
Sawa. Sawa sawa.
Haya, poa poa. Haya, asante. Haya, niende hivi home alafu ndio nione.
Sawa, hiyo hesabu iko tayari kila kitu.
Nilikuwa kwa shamba ninaangalia angalia hapo vitu, lakini nimemaliza, acha niende nione. Sawa.
Sawa.
Haya, poa.
Sawa.
Sasa mjue hii maisha mwanangu, unapoolewa hii maisha ni ngumu.
Tulia tulia kidogo.
Kwa ndoa inastahili uvumilivu, kwa ndoa inastahili ukae na furaha na amani. Kitu kidogo ikitokea, mnakaa chini mnasuluhisha. Mmesikia wanangu? Hata nyinyi mkikuja mpata huku nje kijana anasema anataka kukuoa, ni sawa, kubali na umwambie naenda kuongea na wazazi, uende uongee na wazazi wangu ndio mimi naye nikuje, wewe na utoke kwa neti vile mwenzenyu ametoka. Ni sawa? Nafikiri kila mtu amenisikia. Na mwanangu, chenye nakuomba, ukienda kwa ndoa vumilia, kwa sababu ndoa ni ngumu sana. Hii ndoa hata mimi ndio nikuzae wewe, nimepitia maisha magumu sana. I hope hapo umenisikia.
Ndio mama, nimekuelewa.
Na sitaki hizo aibu ndogo ndogo ati mkigombana kidogo unarudi nyumbani. Mimi nataka ukikuja hapa nyumbani ukuje kama uko na mjukuu wangu, umekuja kuniona tena unaenda.
Congratulations bestie. Actually ushaenda. Congratulations.
Asante.
Congratulations bestie. Najua hii life. Lakini utatoboa tu bestie, iko sawa.
Unajua nyinyi mnaniambia hapa congratulations na nyinyi hamjui vile life huku mbele ni ngumu.
Nakwambia umepata mtu. Hey.
Wewe nidanganye hivyo na nikunichocha hapo wakati naenda kulia huko tutakuwa peke yangu.
Umepata mtu huwezi lia. By the way, shemeji ako sawa.
Eh.
Unajua besti, sisi tuwezi kudanganya.
Alafu wakati kitaniramba tutakuwa na nyinyi huko kwa nyumba huko, si ndio?
Mbona tukudanganye sasa? Haiwezi kuramba. Be positive.
But we are here for you. Tuko hapa.
But ni sawa.
Lakini bestie usikuje ukasikiza maneno za watu.
Enda kafungulia wageni mlango, nasikia inabishwa.
Hey, karibuni sana wageni.
Asante.
Karibuni. Hey, karibuni sana wageni.
Asante.
Karibuni.
Nzuri.
Karibuni.
Msichana mwenyewe ndio huyu mnapomuona, ndiye ameketi katikati ya marafiki zake, na kama nikimchukua mimi namuombea baraka.
Anuyu. Asante.
Yeah.
Sasa ni hivyo tu, kama juu ilikuwa harusi ni leo.
Yeah.
Sasa tulikuwa tumekuja.
Harusi tunayo hatuna?
Tunayo.
Harusi tunayo hatuna?
Tunayo.
Harusi tunayo hatuna?
Tunayo.
Harusi tumekuja kukuchukua.
Tumekuja kukuchukua.
Bibi harusi
Tumekuja kukuchukua.
Harusi tunayo hatuna?
Tunayo.
Tunayo hatuna?
Tunayo.
Tunayo hatuna?
Tunayo.
Namleta shemeji yenu muone.
Mwamba huyu hapa. Mwamba huyu hapa. Mwamba huyu hapa. Mwamba huyu hapa.
Namleta shemeji yenu mumuone.
Namleta shemeji yenu. Mwamba huyu hapa. Mwamba huyu hapa. Mwamba huyu hapa.
Ah, bwana harusi. Huyu sasa ndio bibi harusi ambaye ni mke wako. Tunataka sasa udhibitishe mwenyewe.
Ngoja kidogo. Mimi namjua huyu. Wewe ni bibi harusi ama?
Ndio bibi harusi.
Tukueleze. Hapa iko hivi. Huyu ndio ule mke nilikuwa nimekuambia tulikuwa tunamtafuta tukampata. Sasa ndo tumemleta leo.
Ndio maana. Sawa.
Harusi, wacha tusitumie mate na wino iko. Angalia mwenyewe kwa alama.
Huyu ndio nani huyu? Ulikuwa unaniambia una?
Huyu ndio ule mke wako shemeji. Shemeji yani.
Oh, huyu ni shemeji.
Yeah, yetu.
Yenu. Ya shemeji yenu. Na mimi ni mke wangu.
Sasa kumaanisha yeye ni mke wako.
Wow.
Kwa ni tu kwa alama yani
Kazi nzuri sana. Sawa? Sawa.
kazi yangu.
Asante sana. Asante sana.
Goda, goda tena. Goda, goda, goda. Wow, mtu mzuri.
Wewe mzuri.
Mzuri kabisa.
Sawa.
Inatia moyo.
Sawa.
Mke mzuri kabisa. Inapendeza.
Hata mikono.
Bwana harusi, pata kumtia pingu ya maisha hata mkononi.
Yeah. Wow.
Eh.
Babe, unaweza kubali kuwa kwa maisha yangu milele na milele? Boni. Boni my brother. Njoo kiasi, njoo kiasi. Vipi, umemaliza kazi yenye iko huko?
Kazi iko sawa.
Sawa sawa. Sasa nilikuwa naongelea hivi. Kuna hii issue yenye tulikuwa tunaongelea about familia, about kuoa. Sasa kwa sababu mimi nimeoa, sasa mimi nawaruhusu na nyinyi mfanye nini?
Tuoe.
Muoe. Sasa sikiza. Kuna wale wenye tuliweka kwa chamba.
Kule
Oh, bado wako.
bado wako tu.
Sasa afanye hivi, itabidi ndio wafungulie, na kuanzia saa hii lazima wakuwe free.
Ni sawa.
Mnaweza kuoa sasa. Mnasikia?
Ni sawa.
Fiti.
Ah, ni vizuri hivyo.
Haya, poa poa.
Sawa.
Haya, nenda wafungulie.
Sawa.
Haya.
Bro bwana.
Nimekaa sana.
Deal bwana iko. Deal iko aje bwana?
Hili imeivana sasa, ni nyinyi mnakuja tu hapa niwafungulie ili muende huko hivyo tuone hesabu ni gani.
Ah, uko sure bana?
Hivyo.
Kila kitu iko sawa?
Kila kitu iko tayari.
Ah man bana, thanks bana. Thanks bana, tuokoe bana.
So mimi nakuja hapa kuwafungua.
Tuokoe bana.
Hesabu iko hivyo tayari.
Thanks man. Thanks. Hey. Long time bana.
Sasa hii mko free, mnaweza tu fanya chochote mnaweza.
Thanks bro bana. Thanks, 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 thanks.
Sawa. Okay. So najua ndio mambo ifunguke hivi. Brother ameoa.
Wow.
Ameoa sasa ndio ameamua acha turuhusu sisi nazo pia. Iko hivyo.
Iko best man. Umefanya jambo moja la busara sana.
Na ni vizuri.
Thanks man bana. Bro, nilikuwa takaliwa hadi lini bana?
Na hivyo sasa hii mko free, mnaweza fanya chochote.
Thanks bana.
Sawa.
Asante bana.
Sasa hii mnaweza mkaenda hivi.
Si umeona umeniaminia sasa. Si umeona mambo imekuwa fiti sasa. Nilikwambia kila kitu kitakuwa poa.
Imeivana bana.
Nimeamini sasa. Sasa auti yangu unanipeleka ama?
Si ndio tunaenda kupanga, si unajua.
Hili iko sawa sasa. Sawa. Twendeni hivi.
Hey, Forced Marriage episode 2 imeisha. Thanks for watching. Please, kama uja subscribe, please subscribe. Ewe mwana familia mpya ambaye umetujoin, usikose kusubscribe. Kwa nini usubscribe? Kumbuka ukisubscribe, pindi tu tunapotoa video zetu inakuwa wa kwanza kupata filamu zetu, yani notification inakuletea wa kwanza. Please do so, subscribe. Hapa chini kuna neno subscribe, finya hiyo. Tunashukuru sana kwa kutazama filamu zetu. Kumbuka ni Kachuta TV, tunakuenzi popote ulipo. Kuna video ina come through, usikose.
You want to see the best movies? Subscribe. Hi y'all.
Welcome to Kachuta TV.
Huh?